Asanteni. Karibuni jamani. Mimi naitwa Mwita Waisaka, mwenyekiti wa kamati ya maadili Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF kama mnavyofahamu. Tulikuwa na shauri moja lililoletwa mbele yetu kwenye kamati ya maadili ambalo tulilishughulikia na kufanyia mapitio yake siku ya jana na juzi tarehe 18 na tarehe 17. Shauri hili lilikuwa la marejeo namba 4 la mwaka 2022, yani review. Marejeo ni Kiswahili, review ni Kiingereza chake. Ilikuwa yuko mleta maombi ya marejeo anaitwa Shaffih K Dauda. Alikuwa anaomba kufanyia marejeo hukumu yake ya shauri namba 1 la 2022 ambayo lilifanyika kama mnavyokumbuka mwezi Februari. Mahudhurio yetu ilikuwa koramu ilitimia, alikuwepo mwenyekiti Mwita Waisaka, alikuwepo na mjumbe Amini Bakhresa na mjumbe anaitwa Steven Zangira. Kwa sababu kamati yetu ni ya watu watano, tukishakuwa watatu tumetimia, tunaweza tukaendelea na kusikiza shauri. Ambao hawakuweza kuhudhuria alikuwa Bwana Twaha Mtengela ambaye alikuwa na udhuru, yeye anatoka Iringa, na Mr. Walter Lungu ambaye huwa ni katibu wa kamati yetu, naye alikuwa na udhuru, alikuwa anaumwa, yuko Dodoma. Vile vile palikuwa na waliojibu maombi ya marejeo ambao ni secretariat ya TFF iliwasilishwa na Mr. Herman Kidifu. Sasa marejeo, maelezo yake kwa kifupi ni kuwa Bwana Shaffih Dauda alikuwa anaiomba kamati ya maadili isikize tena shauri lake ili haki itendeke, lile ambalo lilishauri mama la mwaka 2022 namba 1 mwezi Februari tulilitolea maamuzi. Kwa hiyo alikuwa anataka kamati ya maadili TFF isikize tena hilo shauri, ipitie, ifanyie marejeo. Alafu alikuwa anaomba kamati muondolee adhabu ya kifungo cha kujishughulisha na mpira wa miguu na faini aliyokuwa ametozwa. Sasa barua ya mwito ilitumwa kwa ndugu Shaffih Dauda tarehe 8 mwezi wa 12 2022 kwa njia ya barua pepe. Mleta maombi huyo alikumbushwa tena tarehe 15 mwezi wa 12 2022 kwa njia ya simu, ambapo mleta maombi aliomba kamati mpangie tarehe nyingine, lakini kamati ilimwelekeza kuwa si lazima awepo mwenyewe kwa sababu anayo haki ya kutuma mwakilishi au wakili au alete hata maelezo yake kwa maandishi. Lakini mpaka tunafanya kikao ile tarehe 17 Bwana Shaffih Dauda hakuonekana wala hakutuma mwandishi na mwakilishi na wala hakutuma maandishi yoyote. Sasa kamati iliona kwamba huku ni kutohudhuria kwa makusudi na ikaamua iendelee na kikao kwa kuwataka wajibu maombi ambao ni TFF watoe maelezo yao kuhusiana na ombi hilo la marejeo. Sasa baada ya kuhoji upande wa wajibu maombi, wao walisema hastahili Kupewa msamaha aliouomba. Samahani kidogo, kuna technical glitch. Sorry, kuna tuweke pause kidogo. Ya tayari. Kwa hiyo upande wa mjibu maombi, yani TFF, walipoulizwa kuhusu hayo maombi ya Bwana Dauda, Shaffih Dauda, wamesema vitu viwili vitatu. Kwanza wanasema mleta maombi katika shauri mama, shauri lake la msingi, aliadhibiwa kwa kukiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo hastahili tena kuja kugeuza aseme analeta maombi ya kurejewa hukumu yake. Pia katika shauri mama, mwomba marejeo aliarifiwa na kamati kuwa anayo haki ya kukata rufaa, lakini hakufanya hivyo tangu tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022 wala kuleta taarifa ya dhamira yake ya kukata rufaa kama kanuni zinavyoelekeza. Na tatu, walisema kwamba mleta maombi hastahili kusikilizwa maombi yake kwa sababu hakutekeleza adhabu mpaka sasa. Pia mleta maombi alikuwa akiendelea kushiriki shughuli za mpira wa miguu na amekuwa akiishutumu TFF kwa nyakati tofauti kwa kutumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Vipande vya video na picha viliwasilishwa na wajibu maombi kuthibitisha kwamba mleta maombi alikuwa bado haonekani kutekeleza adhabu wala kutii maagizo ya kamati aliyokuwa amepewa tangu mwanzo. Hizo ndio zilikuwa za hoja za wajibu maombi TFF. Sasa kwa kifupi, maamuzi ya kamati ni kama ifuatavyo. Baada ya kusikiliza maelezo ya mjibu maombi TFF, kamati imeridhika kwamba mleta maombi ameshindwa kufika mbele ya kamati kwa makusudi wala kutuma mwakilishi au kutuma maelezo kwa maandishi, wakati yeye ndo alikuwa ameomba. Pili, kamati imejiridhisha kuwa mleta maombi Shaffih Dauda alipelekewa wito ndani ya muda kama kanuni zinavyoelekeza na alitaarifiwa pia kwa njia ya simu, na hata siku ya kusikiliza maombi haya tarehe 17 alipigiwa simu, lakini simu yake ilikuwa haipatikani. Vile vile kamati baada ya kumsikiliza mjibu wa maombi na vielelezo vyake alivyowasilisha vya vipande vya video na maandishi ya kwenye mtandao wa jamii, kamati imeridhika kuwa mleta maombi ameendelea kutoheshimu kwa makusudi na kuendelea na makosa yale yale aliyoshtakiwa kwenye shauri mama. Kwa hali hiyo, kamati imeridhika kuwa mleta maombi alikiri kosa katika shauri mama namba 1 la mwaka 2022, hivyo kamati haiwezi kumwondolea adhabu aliyokwisha pewa ambayo yeye mwenyewe alikiri makosa. Mwisho ni kwamba maombi haya ya marejeo ya Bwana Shaffih Dauda yametupiliwa mbali na mleta maombi ataendelea kutumikia adhabu yake.
Na bila kusahau kwamba mleta maombi anayo haki ya kukata rufaa ndani ya muda uliopangwa kwenye kamati husika ambayo ni kamati ya rufaa ya chama cha mpira wa miguu ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hayo ndo maamuzi ya kamati. Nadhani mmenisikia. Sasa kama kawaida, hii ni demokrasia. Kuna mwenye swali?
Jamani, kama kuna mtu ana swali au anahitaji ufafanuzi.
Naam.
Haya.
Taja jina lako na chombo unachotokea, uliza swali lako kwa kifupi.
Natokea Vala TV, naitwa Juma Ayo.
Vala.
Vala TV.
Okay.
Swali langu mwenyekiti, kamati iko chini ya inaendeshwa na kanuni. Kanuni inasemaje kwa mtu ambaye hawezi kufika kwenye kusikilizwa kwa review yake, kama Bwana Shaffih alikuwa pengine hakufika, kanuni inasemaje?
Kanuni kama nilivyokuambia, unaruhusiwa kuleta mwakilishi, unaweza kutuma wakili, na pia unaweza mwakilishi kumtuma au wakili au maandishi ya maelezo ya shauri lako.